Niwaambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwamba nimwambie Dr. Bashiru tena, maanake nimeshamwambia hakuna fedha ya kumnunua Sugu kutoka CCM. Hakuna fedha inayoweza kuzidi thamani ya heshima na mapenzi wanayonipa wanambeya wenzangu kila siku. Hakuna hiyo feeling haina gharama. Kama hela kula nayo, lakini hiyo feeling hiyo nakwambia, sijui feeling kama ambayo feeling inayo mimi. Sina uhakika kama kuna mbunge yoyote, sio Tanzania, Afrika anayo. Swala walilolifanya juzi Chama cha Mapinduzi, tofauti na wanavyodhani kwamba wanatudhoofisha, juzi wametuimarisha zaidi kuliko ambavyo tulikuwa hapo kabla. Baada ya kutokea hili tukio, sisi tukaamua kuassess, hatukukurupuka. Tukaamua tutulie, tufanye assessment ya kuangalia impact. Kwa kweli hali ilinipa faraja sana mimi kama mbunge. Jana baada ya kufanya kazi zangu, nilikuwa na kazi ya kusimama kwenye vijiwe mitaani, kwa sababu kila mtaa niliyopita nilikuta watu wamekaa makundi wanajadili swala hili positively. Wanajadili swala hili positively, na walipoona gari yangu walisimamisha, wakanishusha, na nikaenda nikasikia mawazo yao. Juzi ilipotokea hili swala kidogo nikasema hii imekuwaje, lakini jana baada ya kuzunguka mitaani na kuangalia hali ya wananchi, nikagonga kawiski kidogo usiku hata toti mbili, nikalala kwa sababu nikajua hali ni shwari. Hao watu wametuimarisha zaidi. Nilimwambia juzi, akanipigia simu baada ya kutokea hili tukio, akanipigia simu Bashiru, katibu mkuu wa CCM. Nafikiri alikuwa ananitesti kwamba labda nina hali gani. Nikamwambia kitu cha kwanza, nikamwambia Bashiru, wewe ni mtani rafiki yangu, lakini kuanzia sasa wewe urafiki wetu umeongezeka, umekuwa ndugu, kwa sababu umenisaidia kitu kimoja kikubwa sana kwenye siasa zangu za Mbeya. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia umeniondolea meya ambaye nilikuwa nina changamoto sana mimi na chama changu, tutarudi naye vipi Oktoba kwa wananchi kumuuza tena au kuitetea halmashauri kwa namna ambavyo ametuangusha. Sasa sitaenda sana huko, lakini niseme tena kwamba kitendo walichokifanya kimetuimarisha zaidi kwa sababu wamechukua losers. Na washangaa sana CCM. Wanawezaje kufanya zoezi hilo hilo, kurudia zoezi hilo hilo, kununua madiwani, kufanya nini wakati halijawasaidia kitu chochote? Wanang'ang'ana kununua wapigiwa kura badala ya kukomaa kuwashawishi au ikibidi wakiweza kununua wapiga kura, kwa sababu unamnunua mtu ambaye amepigiwa kura na watu 3,000 mmoja, yeye na mke wake, si na whatever, lakini unawakasirisha wale 3,000 ambao walikuwa wamempigia kura pamoja na wengine wachache wanaoenda kukutana nao kule CCM ambao walikuwa na matarajio na hiyo kata kama kugombea na vitu kama na faida zingine. Huwezi kupiga kelele kwamba unapambana dhidi ya rushwa wakati wewe mwenyewe unatumia rushwa kushawishi wapinzani kwa fedha na vyeo ili wajiunge na chama chako. Unatoa wapi uhalali? Unatoa wapi moral authority ya kusema kwamba unapambana na rushwa wakati unatoa rushwa ya fedha, unatoa rushwa ya vyeo kwa watu? Kafulila yuko NCC Chadema, unamshawishi aje kwako, unampa cheo cha nini? Kuwa rasi. Hiyo ni rushwa. Mwaisumbe yuko Chadema, unamshawishi aje kwako, unampa UDC. Hiyo ni rushwa ya cheo. Na ni rushwa, na listi inaendelea na kuendelea na kuendelea. Na rushwa hii ni rushwa mbaya sana kwa sababu inaathiri mfumo wa uendeshaji nchi, ikiwemo swala zima la demokrasia Na demokrasia ndio msingi wa maendeleo katika nchi yoyote ile duniani. Huwezi kuwa na maendeleo bila kuwa na demokrasia. Tukienda kununua meya na madiwani, tunaongeza mizuka kwa Chadema na Sugu. Hakuna namna nyingine yoyote. Kwa sababu nao walivyokosea Bashiru jana. Kila saa ye Sugu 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 Sugu, utafikiri groupie. Unajua groupie? Groupie ni maartist, kwa sisi maartist, ukiwa msanii maarufu, ukisafiri sasa kwenye show, ukifika mkoa fulani, unakuta unaenda kufanya show, unakuta wale wadada wanaanza kukufuata. Uende hotelini wako, ukienda kwenye show mara wanataka kupanda stage, wale wanaitwa groupies. Sasa jana Bashiru alikuwa kama groupie. Kila kitu ye Sugu Sugu. Sijui la Sugu, nimemtumia salamu Sugu. Jamaa yangu Sugu. Bashiru, wewe mtendaji mkuu wa chama, unawezaje kusimamia jambo ambalo halina tija kwa chama chako? Umeita madiwani, umechukua madiwani tena. Kwani wamechukua madiwani wangapi? Tuna madiwani zaidi ya 1400. Wamechukua madiwani 140. Mpaka nasema kuna mawili. Aidha Bashiru ameamua kukihujumu chama chake kwa kukishauri vibaya, au la PhD yake ina mashaka. Dr. Bashiru juzi anasema ananitumia salamu kwamba amechukua kila mtu, sijui na mimi ndiye nafuata. Mimi sio mjinga wala sio poyoyo. Toka wanaochukua upinzani kienyeji na kuenda kuunga mkono juhudi, wale ni wajinga na ni mapoyoyo ambao hawajui misingi walioisimamia. Sisi tuna vitu hapa tunavisimamia, hatuko hapa kwa ajili ya mkate.
Mmesikia kilichotokea kwamba madiwani 10 na wanyongeza mmoja wamehama chama hiki, na kwa bahati mbaya wamehamia Dodoma ambaye mji si wetu. Kwa kifupi sana, katika hapo waliodamka asubuhi ya alfajiri jana waliagana. Kwa halikuwa tendo la bahati mbaya, lilikuwa limepangwa na kuratibiwa kwa muda mrefu. Wangekuwa wamejiunga na CCM Mbeya, lingekuwa limetokea labda wamevutika na kitu fulani, lakini walipoenda Dodoma, na mbaya zaidi wakasema wamerudi nyumbani, wakati nyumbani ni Mbeya na wengine nyumbani ni Maroa. Kwa hiyo wananchi mnaisikiliza sauti hii, sisi Chadema Mbeya kwanza tuna nguvu ya ajabu baada ya tendo hili kutokea. Yaani tuna nguvu ya 2010, kwa maana kilichotokea kwao ni sawa kenge au cheche kutafuna mayai na vifaranga, lakini akasahau kumla kuku anayezaa mayai yale. Kwa hiyo mashinare zilizowazalisha wao zipo na ndo kazi. Ukitumia saruji simenti kwa fujo, wakati mitambo pale kiln na klinka inazidi kuzalishwa, romi inazidi kuzaliwa pale saruji, hujakiua kile kiwanda, maana kitazaa wengine kama wao walivyozaliwa. Hiyo ni biashara. Nianze kwa kusema imefanyika biashara, tulikuwa tunaifahamu na ndio maana tulijiandaa kama chama kwa saikolojia. Tunachoweza kusikitika ni namna ambavyo wameweza kuondoka na kukitelekeza chama kilichowadhamini. Kiongozi wa mapinduzi na kuondoka ndani ya chama hiki ni yule tuliyemwamini kumpa nafasi kuwa raia namba 1 wa jiji la Mbeya, kwa maana ya meya. Meya David Polera Mwashilindi ndiye aliyeongoza wale tuliomkabidhi awachunge, kuwatafuna na kuwauza utumwani, kwa sababu alifanya mipango hiyo. Haiji akilini hata msaidizi wako akahama siku moja, na madiwani 11 mliowapigania wakahama kwa mara moja, mkadhani ni jambo la dharura. Halikuwa dharura hata kidogo. Biashara imefanyika na idadi ya fedha tunaijua. Sasa hukumu wataenda kuipata huko na kwenda, na ndio laana utakayoipata popote unaponisikiliza Mwashilindi. Nilikuokota wewe kama mlinzi wa soko la Mabatini. Chama hiki unachokibeza leo kwa sababu ya vipande vya fedha vya siku mbili, uliza waliokutangulia wenye nguvu ambao walitoka Chadema, akiwemo Shtambara mwana wa Mwaliego, alikuwa na nguvu maradufu kukuzidi wewe. Leo hana hata utendaji, hana UDC, hakuna walipomkumbuka. Hivi vinyago tulivichonga sisi, havitutishi. Hii ndiyo Chadema tunayosema siku zote, Usiogope ukubwa wa samaki uliza bei. Tuko imara kuliko hata jana, maana wangetusumbua tunakokwenda. Faida waliotuachia walioondoka, wala mjatumiza. Ilibaki miezi 4 ninyi au 3 kuwa raia wa kawaida. Ingekuwa hasara kwa Chadema kama mngedhaminiwa na chama hiki kwenye kata zenu, badala ya kurudisha fomu mkajiuzuru na kata zikawa wazi, ili mafigiri ambayo hayafuati demokrasia kama anavyosema katibu wao mkuu, ambaye najua atanisikia kupitia YouTube. Of course Bashiru hajaonja siasa za upinzani, hajaona mitikisiko ya Chadema. Fungulieni mikutano tufanye tuwe sawa sawa na wewe Bashiru, tuone kama kweli unaweza kufunga mipango Mbeya. Mwanasiasa nguli ambaye tulikuwa tuna hofu Mbeya alikuwa ni Nape Nnauye na Mwigulu. Mliobaki ninyi wote ni comedy pamoja na Polepole. Hakuna mwanasiasa pale. Ninyi mpo kukamilisha tu vipindi kwa ajili ya kutengeneza na kuratibu kununua madiwani. Hauwezi ukamfunga bondia mikono nyuma, wewe umevaa gloves unapiga alafu nasema mimi ni mshindi.
Tunaelewa vizuri tunapozungumza kwa nini amenunuliwa. Haiwezi kuingia akilini. Diwani ukimaliza muda wako na milioni 11. Pensheni yako. Leo hii diwani anakaa, akina Mwashirini walikuwa na kamati zaidi ya 4. Wanapata 80,000 kila kamati. Vikao kwa mwezi viko vitatu vinne. Posho yako ya kawaida kwa mwezi 150,000. Leo Mwashirini kwa maisha gani? Aache mwezi wa 6 wanavunja baraza, anaacha milioni 12. Mwandalima ana maisha gani Mwandalima ya kuacha milioni 12?
Tena ndo hamna kitu ya.
Kwa hiyo tunapowaambia Watanzania kwamba ni biashara inafanyika, warudi kuangalia hao madiwani wa mkoa wa Mbeya. Wamebakisha mwezi wa 6 ndio baraza livunjwe. Lakini leo diwani anaondoka, anaacha posho, anaacha salale yake, anasema mimi nimeondoka.